Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Angalia ule twende tukaangalia umbali sasa wa mke na mume, kwa bahati mbaya wako mbali. Tunasikia sasa hivi dunia sasa hivi wanasema Mwalimu Hassan kiganja, eh? Inawezekana wako sijui huyu yuko Dubai, yuko Uingereza, huyu yuko Marekani, huyu yuko Unguja, huyu yuko wapi. Inawezekana mwingine yuko Unguja, mwingine yuko Pemba. Yapo hayo.
Yes.
Kwa mbali mbali.
Katika ndoa ngumu sana ni mume na mke kuwa mbali, kwa sababu tukisema kwamba mke ni ubavu kama Biblia inavyosema, ama mume ubavu, ama ile azma ya ndoa kama ilivyo katika ile surati Nur kwamba ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, tumeumbwa kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, maana yake nafsi moja mume, ndani ya mume ametoka mke ubavuni pale, si ndio? Ile ndiyo bond, kulala pamoja, kuwepo pamoja, kushauriana, ndio inayotengeneza bond ile. Uwepo wa mke na mume mbali, ile bond inaondoka, kwa sababu ukaribu wenu ndio unaofanya mtu ajae moyoni kwa mwenziwe. Umbali wenu ndio utafanya sasa ule emotional, maanake hisia zenu kuwa tunasema emotional disconnectivity, zile hisia zinakuwa zimekatwa pande mbili. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake kama kutakuwa hakuna mawasiliano ya mara kwa mara, kupigiana simu, vipi mke wangu, salama, hivi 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 hivi, ile inaweza ikaondoa ile misuli ile ya hisia baina ya watu mbili. Kwa hiyo patakuwa pana pengo. Pengo hili kama mtu kazini atakuwa na rafiki yake wa karibu, mtaani atakuwa na rafiki yake wa karibu, alikosafiri ana mtu wake wa karibu, pengo lile linaweza likazibwa.
Walioenda kununua tungule.
Hata inawezekana wasifanye mambo ya uasherati, lakini akawa akimkuta mtu fulani roho yake inaridhika, Sasa na hapo sasa ndipo shetani anapoanza kuupiga mwingi.
Mtu wa karibu zaidi. Inasuhuzika.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.